Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize Konde Boy. Harmonize inaonekana yeye anaamini katika kutoa zawadi, kununulia magari wanawake ndio upendo wa kweli ulipo, kwamba mwanamke bana, bila kumpa vitu kama hivyo, kumnunulia magari, kumjengea nyumba, kumpatia pesa, basi hakuna upendo, hakuna mapenzi ya kweli. Ndio maana hata Kajala alipokuwa amesusia, Kajala alipokuwa amekataa kumsamehe, alipomnunulia marenji, Kajala akawa amemsamehe haraka sana na wakarudiana. Kwa hiyo Harmonize anaamini falsafa ya kwamba bila pesa hakuna mapenzi, japokuwa kwa sasa hivi maisha yalipofikia ndio hivyo kabisa, bila kupingika, kwa sababu wanawake walio wengi wanaamini kwamba ukimpatia pesa ndio unampenda, lakini hawajui kwamba ukipatiwa pesa unauza utu wako. Manake huyu mwanaume ambaye anakupatia pesa nyingi ila upendo hana, anaweza kumpatia mwanamke mwingine pia pesa hizo hizo atakayemuona kwamba mwanamke ni mzuri pia. Kwa sababu sometimes tuangalie pia upendo, japokuwa na pesa ni kitu cha msingi. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anapenda kusema kwamba nisipompatia pesa mwanamke wangu ataenda kuzabwa. Kwa hiyo lazima nifanye juu chini, nimpatie pesa ili tamaa zingine, ili tamaa zisiwepo za kutamani tamani baadhi ya vitu, kwa sababu anaweza kaniomba pesa mimi nikamwambia sina, alafu kuna mshikaji ambaye huwa anamtongoza sasa. Kuna mwamba ambaye anamfuatia kila siku mwanamke wake, akamwambia nilikuwa na shida na 50,000 hapo, akamwambia haina shida nakutumia sasa hivi, namba ipi? Kwa maana yake atamwona yule ambaye amempa pesa kwa wakati huo ana thamani sana. Kwa hiyo hawa watu wanaweza kuungana na Harmonize pia kufanya hicho kitu. Sasa Konde Boy bana, hapa kwenye peji yake ya Instagram Insta story inaonekana kabisa anataka tena kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, lakini alichokiandika hapa yeye Harmonize anasema kwamba anataka kwanza huyu mwanamke kabla hajawa naye, kabla hajamweka kwenye mikono yake, ampe kwanza zawadi na amfanye kuwa tajiri. Yaani kabla hajamfanya kuwa mke wake, huyu mwanamke amfanye kuwa tajiri kwanza. Kwa maana kama ni mwanamke mpya, awe tajiri kwanza, akishapata pesa nyingi ndo anaenda kuwa mke wake halali. Huyo ni Konde Boy. Ameweza kuposti ni picha hapa zipo kama ni picha by the way zipo nyingi nyingi, lakini picha ya kwanza amepanga magari yake pale nyumbani kwake. Yupo kwake hapa, gari zake ziko hapo, amezifunika na makapeti. Hapa akasema kwamba will you call me babe, utaniita babe, utaniita mpenzi, ili nikupe mojawapo hii kama zawadi ya mwaka mpya, kwamba uko tayari kuniita mimi mpenzi wako, kuniita baby, ili nikupe zawadi hii mojawapo ya mwaka mpya. Lakini akasema kwamba no more, I make you rich first, nataka nikufanye kuwa mwanamke tajiri kwanza, so we can be the same level, ili tuwe kwenye level moja, nikufanye kuwa tajiri, nikupatie pesa nyingi wewe mwanamke ambaye unakuja kwa sasa hivi, ili tuwe kwenye level moja, kwamba wote mwanamke na mwanaume wana pesa. Alafu kabla ya hapo, kabla ya kukuta wewe kuwa mke wangu, wasema kuna mtoto wa mtu anakuwa anakaribia kuwa tajiri kabisa. Kwa maono yangu mimi ninaona kabisa kuna mwanamke mmoja anakaribia kuwa tajiri kwa maono yangu mimi. Kwa hiyo Harmonize anakuambia kwamba huyo mwanamke ambaye anaenda kumchukua, anamfanya kwanza kuwa ana pesa nyingi, anainvest pesa kwake, alafu baadaye ndo anakuja kumuoa rasmi, anakuwa mke wake. Akaendelea kusema kwamba Harmonize, mikono ya mwanamke au mikono ya mtoto wa kike ina kazi zifuatazo. Mwanamke kama mwanamke, mwanamke kama mwanamke, Harmonize anakuambia kazi yake. Ndio ujue kwamba Harmonize sasa hivi anatumia pesa kutongoza wanawake. Yaani sasa hivi hana zile mbambamba, hana zile za kwanza kusumbuka sumbuka, si mara nini nakupenda. Yaani anachotaka ni pesa, anamwaga pesa, ukielewa umeelewa. Kwa hiyo ameweza kuposti magari akwambia kwamba ukiniita tu baby nakupenda baby hivi na hivi, basi anakupatia gari moja kama zawadi ya mwaka mpya. Lakini akasema kwamba anaenda kufanya kwanza wewe mwanamke unakuwa tajiri, unakuwa kwenye level moja na yeye, wote mnakuwa na pesa. Na akasema kwamba katika maono yake anaona kabisa kuna mwanamke, kuna mtoto wa kike anaenda kuwa tajiri, anamuona kuwa anaenda kupata pesa nyingi sana, kwa sababu anaenda kumwezesha apate hizo pesa. Na akaja sio kama mikono ya mwanamke kazi yake ni ifuatazo: moja ni kubandika kucha, kazi ya mikono ya mwanamke. Kwa mwanamke hatakiwi kufanya kazi ngumu kulingana na Harmonize. Kazi yake ya kwanza ni kubandika kucha. Kazi yake ya pili ni kushika nywele zake vizuri. Hizi ndo kazi za mwanamke. Kwa hiyo wanawake, changamkeni fursa. Harmonize hapa anajitangaza, yupo sokoni, pesa anayo, na anakwambia ukienda kwake hautofanya kazi yoyote. Mikono yako itakuwa inafanya kazi ifuatayo. Moja, ni kubandika kucha, mbili, kushika nywele zako vizuri, tatu, kufungua zawadi na pamoja na kuhesabu hela tena ziwe dora. Kwamba kazi zako itakuwa ni hizo. Kazi zako ni hizo: moja, kubandika kucha; mbili, kushika nywele zako vizuri; tatu, kufungua zawadi na pamoja na kuhesabu hela tena ziwe dora; nne, kushika funguo za gari. Full stop. Hakuna kingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo huyo ni Konde Boy, huyo ni Harmonize akijaribu kuelezea kwamba kwa sasa hivi mwanamke anayekuja kwake atajitahidi kwanza amfanye kuwa tajiri, atamfanya kuwa na pesa nyingi. Baada ya hapo sasa ndo atakuja kumuoa kuwa mwanamke wake. Kwa hiyo unaona mwamba amezamilia, mwamba ameamua kabisa sasa hivi kuweka mahusiano yake pesa kwanza ndo kila kitu, akiamini bila pesa siwezi kupata mapenzi ya kweli, bila kuwa na pesa sitopata upendo wa kweli. Kwa hiyo maana anakwambia moja, atapambana, atafanya juu chini, mwanamke wake amfanye kuwa tajiri. Sasa baada ya kusema hivyo bana, kuna watu ambao wao wanamshangaa Harmonize na kwamba unajimwamba fai una pesa wakati hauna chochote eh? Na juzi kati hapo aliweza kuandika ujumbe akawa anasema kwamba aliandika ujumbe mwanamke sorry, Harmonize akasema kwamba wanawake wengi wanamsumbua, wanawake wengi wanamsumbua sana, DMC wanafanyeje, wanamtaka, na yeye kashatoa nafasi yake. Sasa anasema kwamba wanawake waje tu kwa sababu pesa ipo, wanawake waje tu kwa sababu pesa sasa hivi ipo, na atakufanya kuwa tajiri na atakufanya uenjoy maisha tofauti na mwanzoni ambavyo alikuwa akiishi na kina Kajala. Kwa sasa hivi kuna gari ambazo zimepakiwa pale kama zawadi ya mwaka mpya. Kwa mwanamke yote ambaye anataka kwenda kuchukua zawadi na aende. Na sasa hivi anakwambia mwanamke wake hatofanya kazi yoyote ngumu zaidi ya kubandika kucha, kushika nywele zake na vitu vingine kama hivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ukiambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache, basi uelewe. Huyo ni Konde Boy Harmonize, jeshi yao yao. Unasema kwamba jamani, Harmonize siku hizi anavimba kweli. Haya bana, acha tuone haya maisha yataishia wapi. Wanawake wenye tamaa na pesa ambao wataki mapenzi ya kweli, basi waende kwa Harmonize haraka sana, wakimbilie fursa hiyo, wakimbilie nafasi hiyo ili wasije baadaye, ila baadaye wasije kulia kama Kajala anavyolia. Kama kweli umeamua kwenda kwa Konde Boy, nenda, lakini tambua usaliti, mtu mwenye pesa anaweka pesa mbele, upo nje nje, muda wote anakuacha na unabaki unalia. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini stop nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama kengele, iguse mara moja, kwa hapo mkono umejihakikisha umetani on notification kila wakati.